Kwa nini baadhi ya watu hufanyia kazi pesa na wengine pesa zinawafanyia kazi? Leo nataka tumtazame Robert T. Kiyosaki katika kitabu cha Cashflow Quadrant. Kumbuka tupo katika series ya kuchambua mavitabu haya yaliyoshiba. Nipo hapa kusaidia kuyafanyia summary na kukushawishi uvisome kama haujavisoma. Na katika series hii tutachambua kitabu, actually by the way tutakuwa mpaka natoa video hii tutakuwa tayari tumeshatoa. Tutachambua 5 AM Club cha Robin Sharma, tutachambua the 48 Laws of Power cha Robert Greene, tutachambua the Laws of Human Nature cha Robert Greene, tutachambua The Intelligent Investor cha Benjamin Graham, na katika video hii nataka tuchambue The Cash Flow Quadrant, kimeandikwa na Robert T. Kiyosaki. Sasa hello, by the way, mimi naitwa Mfaume Hassan na hii ni Siri za Vitabu. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, na kuomba uweze kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Siri za Vitabu, lakini vile vile usisahau kubofya bell notification ili uwe wa kwanza kujuzwa pale ambapo tutaupload video za namna hii. Video za namna hii. Sasa Cash Flow Quadrant baada ya Robert T. Kiyosaki. Robert T. Kiyosaki ni mwandishi famous ambaye amejulikana zaidi baada ya kuandika kitabu cha tunasema Rich Dad Poor Dad. Kwa hiyo wasema Cash Flow Quadrant ni miongoni mwa vitabu muhimu sana ambao vinazungumzia, tunasema vinatoa elimu ya fedha, na hiki kimekuja baada ya mafanikio makubwa yaliyotokana na kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Kitabu cha Rich Dad Poor Dad kinakufundisha tofauti mainly, tunasema zaidi kinakufundisha tofauti ya assets na liability. Cash Flow Quadrant kinajibu swali moja kubwa, na ndio swali ambalo nimeanza nalo. Kwa nini baadhi ya watu hufanyia kazi pesa na wengine pesa zinawafanyia kazi? Upo katika kundi gani? Kitabu hiki ndio maana kimeitwa Quadrants, Cash Flow Quadrants. Kwenye cash flow kuna makundi manne: E, B, S, E. Tutakuja kuona kwamba Robert T. Kiyosaki anamaanisha nini. By the way, employed, business, self-employed, investors. Kwa haya makundi kuna kundi la upande huu na kuna kundi la upande huu. Kwa hiyo Robert T. Kiyosaki anatufunza, anatupa mafunzo kuhusu elimu ya fedha kupitia Cash Flow Quadrant. Anatueleza kwa nini watu fulani, baadhi ya watu wanafanyia kazi pesa na wengine pesa zinawafanyia kazi. Kwa nini kitabu hiki kimekuja? Kama nilivyotangulia kusema, ni baada ya mafanikio makubwa katika kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad. Kiyosaki aligundua kuwa watu wengi walielewa umuhimu wa mali na madeni, asset na liability, lakini hawakuelewa kwa nini baadhi ya watu hujenga utajiri mkubwa zaidi. Ndio maana akaamua kuja na kitabu hiki. Andiko la Cash Flow Quadrant lilikuja ili kueleza tatizo si kiasi cha pesa unachokipata pekee, bali tatizo ni namna unavyopata pesa hizo, namna unavyopata pesa hizo na namna unavyozitumia. Kwa hiyo tatizo si kiasi pekee. Kitabu hiki kilichapishwa mara ya kwanza mwaka 1998 na kimekuwa miongoni mwa vitabu vinavyopendwa zaidi na vile vile kinapendekezwa kwa watu wanaotaka kutoka kwenye utegemezi wa mshahara na kujenga uhuru wa kifedha. Kitabu hiki kama nilivyotangulia kusema kinazungumzia maeneo manne: E, S, S, tunasema E, tunasema ESBI, ESBI kinazungumzia quadrant hizi nne, kinazungumzia quadrant nne ambazo nimezizungumza hapa. Kinazungumzia E inasimama kama employee, waajiriwa, self employed waliojiajiri, business owner wamiliki wa biashara, na investors au I tunasema hawa investors ni wawekezaji. Kwa hiyo anazungumza nini? Mafunzo makuu ambayo tunajifunza katika kitabu hiki. Employee ambao unasema ni E, unasema hawa ni watu ambao amewagawanya watu katika makundi manne. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi kwa ajili ya mshahara, wanasubiria mwisho wa mwezi. Ni watu ambao wana think au wanafikiria katika kusubiria mwisho wa mwezi, kutafuta kazi yenye mshahara mzuri. Kipato, tunasema kipato chao mara nyingi kinatabirika, lakini vile vile hatari wanaoichukua ni ndogo, kwa sababu ukishapata kazi pale, tunasema anayekuajiri akipata hasara, akipata faida, mwisho wa siku nyie mna mkataba, anatakiwa akulipe fedha zako. Lakini kuna changamoto, kipato kinategemea muda wako. Kwa hiyo mwisho wa siku muda ukiisha au ukizeeka tayari, tunasema tayari wewe tunasema unakuwa sio useful tena, unaweza ukafukuzwa. Wanaweza kupoteza kipato wakipoteza kazi. Kwa hiyo ukipoteza kazi unaweza ukapoteza kipato chako. Kwa hiyo employed ni nafasi ya kwanza ambayo tutakuja kuona huku mbele. Robert Greene Robert T. Kiyosaki sio kwamba anaiponda, hata yeye mwenyewe alianza kwa kuajiriwa. Ni nafasi nzuri, lakini ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni self employed, au tunasema watu ambao wamejiajiri. Hawa ni wale waliojiajiri, lakini vile vile mfano ni wanasheria, madaktari, mafundi, wafanyabiashara, ma accountants na kuendelea. Kauli yao mara nyingi, hakuna anayeweza kufanya kazi hii vizuri zaidi yangu. Kwa hiyo mara nyingi ni wale watu ambao wanataka kila kitu, ni kama anatoa service anataka afanye yeye peke yake. Na faida ya watu hawa mara nyingi wana uhuru wa kifedha kuliko wafanyakazi, maanake kipato chao ni cha juu, lakini vile vile kipato chao kinaweza kikawa kikubwa kwa wakati wowote, kinaweza kuongezeka. Lakini changamoto ni kwamba biashara yao inawategemea wao wenyewe. The moment wanaondoka wao na nguvu zao, ile biashara inakufa. Wanasimama, wakisimama biashara na yenyewe inasimama. Kwa hapa ndio changamoto ya hawa watu ambao wamejiajiri. Watu aina tatu ni business owners, ambao hawa ni wamiliki wa biashara. Hawa ndio watu ambao Kiyosaki anawapenda zaidi, na yeye pia ni mmiliki wa biashara mbalimbali. Business owner hujenga mfumo unaofanya kazi hata akiwa yeye hayupo. Mmiliki wa biashara ni yule ambaye anaweza kujenga, tofautisha yule mangi wa duka lake pale na mtu ambaye anamiliki biashara. Anayemiliki biashara maana yake anajenga kitu ambacho hata akiwa hayupo kinaweza kikaendelea. Na mara nyingi hawa mfano tunasema business owner hujenga mfumo huo. Katika huo mfumo anakuwa ana wafanyakazi, ana management na ana taratibu ambazo tayari zimewekwa, kama ni kampuni, kama ni biashara, zinafuatwa hata yeye asipokuwepo. Biashara inaweza kuendelea hata akiwa yupo safarini au yupo sehemu nyingine. Somo ni usijenge kazi, jenga mfumo. Hawa ni tunasema, ndio maana Kiyosaki anawapenda. Ukijenga mfumo inakuwa ni rahisi. Biashara yako hiyo hiyo unaweza ukawa mangi au unaweza ukawa mmiliki wa biashara. Na namba 4 ni tunasema tunawazungumzia investors. Hawa ndio top, tunasema hawa ndio watu ambao wanaweka fedha zao kwenye assets na zile assets zinawatengenezea fedha zaidi. Ni watu ambao wanawekeza katika hisa, katika real estate, katika ardhi, katika bonds hizo hati fungani, lakini vile vile katika biashara za watu wengine. Kauli yao ni moja, wanakuwa na slogan ya hivi: fedha zangu zinafanya kazi kwa ajili yangu. Kwa hiyo watu hawa ni wale ambao fedha zinawafanyia kazi wao, sio wao wanazifanyia kazi fedha. Tatizo la tunasema investors ni eneo ambalo tunasema Robert T. Kiyosaki ndo anapendekeza tuwepo hapo, kwa sababu ndo maana tumeuliza swali mwanzoni, kwa nini watu wengine wanafanyia kazi pesa wakati wengine pesa zikiwafanyia kazi? Endapo you are an employee, wewe ni mwajiriwa au ni self employed, utafanyia kazi fedha, lakini kama ni business owner au ni investor, fedha zitakufanyia kazi, mifumo itakufanyia kazi. Somo namba 5 ambalo tunajifunza hapa ni tatizo la watu wengi liko wapi? Robert T. Kiyosaki anasema watu wengi hutumia maisha yao yote katika upande wa ES, employed na self employed. Anajiajiri, ameajiriwa na akiondoka hapo anajiajiri, na akiajiri hataki kutengeneza mifumo. Kwa hiyo ile kazi anaifanya yeye peke yake. Wafanyakazi lakini vile vile waajiriwa. Sasa hii ukikaa upande huu, mwisho wa siku unajikuta unafanya kazi mpaka unakufa. Lakini vile vile somo lingine ambalo tunajifunza au utajifunza katika kitabu hiki ni uhuru wa kifedha haupatikani kwa kumiliki assets tu pekee. Tunasema actually uhuru wa kifedha unapatikana kwa kumiliki assets, kwa kumiliki mali, ili uwe katika B na I, business owners na investors. Kiyosaki anaamini kwamba mshahara peke yake hautoshi kujenga utajiri mkubwa, lazima ujenge assets zinazozalisha cash flow, zinazalisha fedha. Badala ya kutegemea mshahara pekee, nunua hisa, jenga biashara, lakini vile vile nunua mali zinazozalisha kipato. Somo namba 7 ambalo tunajifunza ni kwamba elimu ya fedha ni muhimu kuliko elimu ya shule. Robert T. Kiyosaki anasisitiza kuhusu elimu ya fedha tofauti na scholastic education. Na Kiyosaki anasema shule tunafundishwa kusoma, kuandika na kufanya kazi. Lakini hatufundishwi namna ya kuwekeza, namna ya juu kwa elimu ya kodi, elimu ya mali, elimu ya cash flow. Ndio maana watu wengi wenye elimu kubwa bado wana matatizo makubwa ya kifedha. Na somo namba 8 na Robert Greene anatuambia au tutajifunza hapa ni kwamba kuchukua hatari zinasema zinazohesabika, calculated risk. Kama unachukua riski basi inatakiwa iwe ni calculated. Watu wengi huogopa kuwekeza kwa sababu wanaogopa kupoteza fedha, lakini Kiyosaki anasema hatari kubwa zaidi ni kutokujifunza. Kwa hiyo ni lazima tujifunze, kwa sababu hatari ni kutokujifunza. Kadiri elimu yako ya fedha inavyoongezeka ndivyo hatari tunasema Hatari zile za kupoteza zinavyopungua. Kwa hiyo elimu ikiongezeka, hatari inapungua. Zipo inverse proportional. Somo namba 9 ni tumia mfumo na timu ili kujitengenezea mali. Robert T. Kiyosaki anafundisha kwamba matajiri wengi hawafanyi kila kitu wenyewe. Wanatumia wafanyakazi, washauri, wataalamu, teknolojia. Hiyo ndio tofauti ya tunasema tofauti kati ya S na B, self employed na business owners. Self employed anataka afanye kila kitu yeye, lakini mwenzake owner anamiliki, anatengeneza mfumo na mfumo unafanya kazi. Somo namba 10 na la mwisho kabisa katika video hii ni kusudi. Tunasema kwamba kusudi ni kuhama kutoka E na S kwenda kwenye B na I. Tunasema purpose, lengo liwe ni kutoka kwenye E na S, employed na self employed, kwenda B na I, business owners na investors. Na ni somo kubwa katika kitabu hiki. Nenda upande wa B na I. Jenga biashara inayoweza kujiendeleza, wekeza kwenye assets zinazozalisha cash flow. Hapo ndipo uhuru wa kifedha unaweza kuupata.